Na picha hizo za filamu, tuangazie taarifa hii. Wanafunzi 300 kutoka shule 10 eneo la Oloililai, kaunti ya Kajiado wanatazamiwa kunufaika na mradi wa usambazaji wa baiskeli unaolenga kuboresha masomo eneo hilo. Aidha, baiskeli 210 zilitengewa watoto wenye ulemavu ikiwa ni sehemu ya juhudi za kushughulikia umbali mrefu wa kusafiri hadi kilomita 15 ambao unazuia wengi kuenda shule mara kwa mara. Wakati huo huo, vituo cha kipya cha kuboresha na kuimarisha elimu katika shule ya sekondari ya Ilbisil ambayo ni shule ya watoto wasiosikia kinachoshuhudia kuimarisha utambuzi wa mapema na msaada kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Tupoke. Timu ya Longoso tutoke wote, tutoke kwa.
Hii baiskeli sio ya mzazi na sio ya mtu mwingine. Hii baiskeli imeletwa kusaidia yule mtoto, na kama yule mtoto ako na ulemavu ambao kwa njia moja ama nyingine hawezi kuendesha ile baiskeli, maybe ako na brother ama sister ambaye anaweza mbeba kama wako kwa shule moja, wakuje shuleni pamoja. Na pia kama ni mzazi na yule mtoto ako na ulemavu ambao umezidi, hawezi kuendesha ile baiskeli, yule mzazi anaweza tumia hiyo baiskeli alete mtoto na amkujie.
We target 25 schools, and these schools are regular government primary schools. So we target learners of age between 4 and 14, and we work with the different stakeholders.
This bicycle under normal use and care inafaa kudumu at least 15 to 20 years. The first 5 years, if anything should happen to the bike, we'll replace for free.
Sasa hii baskeli kuna msaidizi mzuri sana juu wanatupeleka watoto wetu waende shule, tena anatusaidia watuletee maji kidogo, tena wanasaidia wengine wenye hawawezi tembea haraka wafike shule ndio wasichelewe shuleni.
Bila shaka kutoka kule Oloililai.